Raila Amolo Odinga na muhifadhi mikononi mwako. Pia William Ruto na muhifadhi mikononi mwako. Lakini William Ruto tunaweza mlinganisha na wakina wale walipinga Injili, wakina Herode. Walijaribu lakini hawakuweza.
Karibu kwenye mvutano wa kisiasa.
Time yangu nimeomba.
3, 4 zilizopita. Na mimi nilimpatia
Walipiga mara tatu Kindiki akipita. Kwa nini?
Time yangu nimeomba.
Been seen anywhere campaigning
3, 4 zilizopita. Na mimi
For granting me this opportunity to discuss
Mwache pressure.
Walipiga mara tatu.
Or in any
Kwa nini?
Karibu kwenye mvutano wa kisiasa. Mvutano wa kisiasa ni kipindi ambacho kinakujia kwako kukupatia mtazamo mpya wa jinsi Wakenya wamejua kwamba ndio tutakwaruzana kisiasa, lakini pia ni maisha.
Yeah? There were three principles.
Furahia.
We nyamaza bwana.
Mwache pressure.
Sasa unataka vitu vifupishwe.
Ninasema hivi, watu wa UDA wawache pressure. Wamekuja watu wa UDA wamekuja na pressure hapa. Wamekuja na pressure. Hey, kelele bwana.
Kuja wewe, ngoja kidogo tu, kidogo tu. Haya, omba, omba, omba. Wale wanataka kuendelea mtaendelea hapo. Omba, omba.
Acha tuombe. Toa kofia.
Bwana uombe vizuri. Uombe vizuri.
Omba, omba, omba tunataka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo, umekuwa mwaminifu Jehova. Zile dhambi tumetenda, zile tunajua na zile hatukujua, mwana wa Mungu, tunaomba msamaha ukaturehemu. Maana kila wakati tunatenda dhambi, huenda tumekwaza mandugu zetu, mwana wa Mungu, tunaomba msamaha. Mwana wa Mungu, hatujakamilika machoni pako, lakini kwa sababu ya neema yako mwana wa Mungu unaachilia juu ya maisha yetu, ndio tunatembea. Ni wengi walitamani kufika jioni ya leo lakini hawajafika. Ni wengi walitoka manyumbani kwao wakienda kazi na leo hii hawapo. Na sisi ambao tumetoka tumefika hapa wazima na tena tunarudi nyumbani tukiwa wazima, ni asanti, tunakushukuru mwana wa Mungu. Bila kusahau nchi yetu ya Kenya imebakia miezi 2 na siku kadhaa tuelekee kwa election. Na mwana wa Mungu, imekuwa ka spirit fulani ya kwamba every election lazima damu imwagike. Hii mwaka mwana wa Mungu itakuwa mwaka kitofauti. Haitakuwa mwaka wa damu, itakuwa mwaka wa manifesto. Maana ni mwaka wa Raila Amolo Odinga. Na mwaka wa Raila Amolo Odinga hatuhitaji damu. Bwana, tunahitaji nchi yetu ikuwe na amani na ikuwe na upendo. Bwana, tunahubiri upendo kila mahali. Asante maana unatenda mema ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Raila Amolo Odinga na muhifadhi mikononi mwako. Pia William Ruto na muhifadhi mikononi mwako. Lakini William Ruto tunaweza mlinganisha na wakina wale walipinga Injili, wakina Herode. Walijaribu lakini hawakuweza. William Ruto anajaribu kupinga Raila Amolo Odinga, lakini kwa sababu mafuta yake imemwagika kwa Raila Amolo Odinga, amekuwa kama Daudi. William Ruto hawezi penya. Akikuja kwa njia moja acha ukamgawanyisha na njia saba, maana tunajua mamlaka ni yako. Mahali Raila Amolo Odinga ako kwa kampeni yake na Martha Karua na ile timu yote ya Azimio, Bwana naiweka mikononi mwako. Uwalinde, uwatakaze, uwapatie afya njema. Chochote wanahitaji mwana wa Mungu kawapee. Na hata Wafula Chebukati, maana ni Mluya yule anaweza kuwa na confusion na atangaze Ruto. Tunamuingiza Bwana impact ya yako, atangaze Raila Amolo Odinga atakaposhinda, maana yeye pia ako na confusion. Asante maana unaenda kumuingia Chebukati na timu yake ambaye anaongoza IEBC. Tazama tarehe 5, the fifth anapeleka makaratasi yake. Mwana wa Mungu, na Wafula Chebukati anaenda kumuidhinisha kama ni tarehe 5 na yeye ni the fifth. Mwana wa Mungu ukatende, maana hiyo maneno imeambatana the fifth na ni tarehe 5. Asante maana hiyo tarehe tuna anoint imekuwa mikononi mwako. Na tarehe 9 mwana wa Mungu Raila Amolo Odinga atakapoingia State House, naye Ruto akiingia kwa upinzani, Bwana utakuwa umefanya jambo la maana, maana nchi yetu inataka kiongozi na kiongozi ni Raila Amolo Odinga. Hakuna kiongozi mwingine atakuja kutuuzia porojo, hakuna kiongozi atakuja.
Kutudanganya. Hakuna kiongozi atatapeli nchi yetu ya Kenya. Hakuna kiongozi atanunua maroho kama za William Ruto kuja kutusumbua. Maroho za William Ruto zote nimezishika mateka, zikiwemo maroho za wizi, maroho za uongo, maroho za kupora roho za watu, maroho za kutapeli mashamba, maroho za kudanganya. Bwana, nimezizima, hazina mamlaka. Bwana, nimenyamazisha, hazina mamlaka. Maana tarehe 9 Ruto anakosa cha kuiba mpaka anajiibia. Asante, maana unaenda kutenda, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
UDA. He has never been seen anywhere campaigning or in any UDA forums. Kwa hivyo kama Kipruto alikuwa UDA, hiyo ni yake, kwa sababu hata watu wengine wa UDA tumeshtukia kumbe kulikuwa na mtu kama huyo. Therefore, yeye kutoka UDA hakuna effect yeyote, any negative effect ambayo imeguza watu wa UDA. We are still immortal. We are still compacted together under what we believe. I know. Ah, yes. Therefore, Mr. Speaker, timekeeper, Mr. Speaker, hawatakwambia time, huyo alinipigia kelele, alafu niachane nayo. Yeah. Kwa hivyo nikimalizia, mtu anasema kwamba ati watu wa Ikolomani wako hapa wawili. My friend, we are heading to a place whereby tunataka kukua silent with a vote, not making noise without a vote. And hii miezi 2 ambayo imebaki, watu wa UDA na Kenya Kwanza wanaenda kutulia kwanza, waache wapige kelele wapige. Lakini wakati wa Ruto, we are going to ambush you with the results. Thank you, Mr. Speaker.
Okay, thank you, Mr. Speaker. Order, order, order. Order. Yes.
Mwalimu kwanza. Anafaa kujua the difference between and B.
Okay. Yes.
Campaigning ni campaigning.
Thank you. So thank you, Mr. Speaker, sir.
B campaign. P for PR ya kababa, sio.
Okay. Thank you, thank you.
Na wewe ni mwalimu.
Thank you. The question of kumi kumi, the question of kumi kumi, I think ilishaisha. Mambo ya kumi yangu kumi yake, hiyo ni mambo ilishaisha. Hiyo ilikuwa imebaki kwa akili ya watu wa UDA na bado hiyo kitu ndio inaimba huko. So kwa in real life hiyo ilikuwa ishaisha, Mr. Speaker, and I promise that I will never discuss such thing in this serious forum. That mambo ya kumi kumi. Hata Uhuru alisahau hiyo maneno. On question ya Wetangula kupeleka papers zake IEBC, Wetangula amejua. Na we mtu wa UDA unajifanya ujui. Wetangula ako huko ndani, amejua hata hawataki kuwa president. Na amejua Ruto akui. So hiyo mambo ingine ya kutusumbuanga hapa kila siku kwamba Wetangula, Wetangula. Wetangula wacha aende asimame huko, apate asipate ni mzuri, lakini hapa kwa majority nini president hii hakuna. Na Wetangula shajua mwalimu, nasikia walimu ndio wanasupportingi UDA. Mwalimu, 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 mwalimu. Walimu wenye wako hapa mukae mukijua, na walimu hamtani heckle. Hamtani heckle. So order. You must know that the good Wetangula has discovered that William Ruto cannot be the president of the Republic of Kenya. Finally, the question of Taifa Leo on poor narrative of the poor from Azimio and UDA to gain ground. Umejua, mtu akikwambia we ni maskini na we ni maskini ya ukweli, hii hajakutukana. But asikudanganye kwamba akikwambia we ni maskini utapata utajiri kesho. Hii haiko. Kwanza walimu hapa ndio wanatusumbua na hiyo maneno ati watapata nini kesho. So we si mwalimu, nyamaza. We si mwalimu. So I'm talking to walimu around here.
I'm talking to walimu, we si mwalimu. So I'm talking to walimu that hii mambo ya kutuambia kwamba mnatoka chini mkikuja juu, alafu kesho unakuja kutuambia kwamba leo we ni maskini utakuwa tajiri, hauwezi kuwa tajiri. Tajiri, kuna mambo ingine lazima ufanye ndio ukuwe tajiri. Lakini sasa uko hapa chini ya miti hapa, alafu kesho ati umepigia Ruto tajiri. Hiyo ni uongo isiyokuwa na kifani. So.